Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, na tunajiona hivyo ndani yake. Unapomwona Kristo unaona kuchaguliwa kwako, kwamba Kristo amefunuliwa, kwa sababu ilikuwa lazima afunuliwe, hiyo neema ikufikie. Na kwa sababu hiyo sasa umeingia kwenye mpango. Kuna sababu za kimbingu kwa nini na ni hivi, tumechaguliwa moja, tuwe wana wa Mungu, lakini ndani ya kuwa wana, kila mtu pia ana jukumu lake ndani ya ufalme wa Mungu. Pointi namba moja, tunaipokea hiyo neema kwa kumpokea Yesu Kristo. Na tunapofanyika wana sasa, kuna vipawa vingi vya watoto wa Mungu. Vipawa ni vingi, kila mtu anapewa kipawa kile. Kuna utumishi mwingi ndani ya nyumba ya Mungu na ndani ya ufalme wa Mungu. Kila mtu ana neema yake, na Biblia inasema sasa, kwa mstari tunaoanza nao, kila mtu na akue katika hiyo neema. Sasa anasema kuweni katika neema, kuwa katika ujuzi wa kumjua Mungu, kuwa katika ujuzi wa kumfahamu Yesu Kristo, na ukijua kwamba katika Yesu wewe ulishachaguliwa tangu zamani. Ile injili inayohubiriwa ukaokoka, ni ilikuwa tu ni wakati ufike Mungu akuvute uje kwake, ndio maana ukamwamini Yesu. Na nataka nikuhakikishie, kama usingevutwa ungesikiliza injili inahubiriwa na ungeipuuza na ungewatukana wahubiri, mpaka leo usingekuwa umeokoka. Lakini kwa sababu ulishachaguliwa na kwa sababu Mungu akakuvuta, ukajikuta umenyosha mikono na mpaka leo umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ni mtu wa kusudi. Hebu sema, mimi ni mtu wa kusudi. Sema tena, mimi ni mtu wa kusudi la Mungu. Sema tena, mimi ni mtu wa kusudi la Mungu. Ndio maana sasa ndani ya neema tunasikia kumpenda Mungu zaidi kuliko ndani ya sheria. Kwenye sheria hakuna kumpenda Mungu, lakini unalazimishwa ufanye hiki, unalazimishwa ufanye hiki. Ndio maana unaona sheria ni mzigo, sheria ni kitu cha kulemea, na kila mtu amejikwaa. Wakaambiwa asiye na dhambi awe wa kwanza. Kila mmoja anaonekana ana hatia mbele ya sheria, lakini tunapokuja kwenye neema tunasikia sauti ya kupendwa, tunasikia sauti ya kuchaguliwa, tunasikia sauti ya kuambiwa nilishakupenda tangu milele. Na ndani yetu sasa unaumbika upendo. Badala ya zile sheria 613, Yesu anasema sheria iliyo kuu ni ya upendo. Tunayafanya hayo kwa sababu tunampenda Mungu, tunaishi maisha matakatifu kwa sababu